Kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sasa tumetoka kwenye viwango vya shetani, tuko kwenye viwango vya yupo mtu. Shetani alishapitiliza viwango vile kwa nafasi ya hali ya juu sana, akapandikiza watu ndio wanaofanya kazi. Anakula starehe tu, watu ndio wanaofanya kazi zake. Ukimwona mama kama huyu aliyeumwa nyoka miaka kadhaa, naona kama miaka zaidi ya miwili, naona zaidi ya miwili, mama huyu anatembea kwa maumivu ya nyoka ambayo yanatibiwa na watu wakishatibiwa wanapona. Hawezi kupona mtu huyu. Tuko kwenye viwango vingine sasa. Hapo tuko kwenye viwango vya mtu, sio kiwango cha shetani tu peke yake.
And that's what we want to be treated in the name of Jesus.
Na nataka uishi milele. Wangapi wanataka waishi kwa muda mrefu? Nione mkono wako ukiwa juu kama unataka uishi milele hata baada ya kuwa duniani hapa. Bwana anakupatia neema ya kuishi milele kwa jina la Yesu.
May God provide you with the grace to live a long life.
Na kwa namna isiyokuwa ya kawaida tunaweza tukaona katika kitabu ambacho tutakisoma,
In unusual way, we are going to go to the book which we are going to read.
tutasoma katika kitabu kile cha Ufunuo 1:18.
We are going to read it from the book of Revelation 1 to 2018.
Na katika kitabu cha Ufunuo 18 haraka haraka tutakaposoma tunaona jinsi Mungu alivyofanya kazi.
Mimi ni yeye aliye hai, niliyekuwa nimekufa na tazama, ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Tumpigie Yesu makofi kwa andiko hili. Mimi ndiye aliye hai, Yesu anasema, na nilikuwa nimekufa. Anatoa taarifa. Mimi ndiye aliye hai na nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Anasema amina, nami ninazo funguo za kuzimu na mauti. Sasa hapa tunatiwa nguvu kwa sababu tunayemtumikia yu hai kwa jina la Yesu. Mengi sana yalitokea pale Kalvari msalabani baada ya miaka 2000 iliyopita, yakatokea mengi. Yesu Kristo mfalme mzima wa wafalme alidhihakiwa na askari, lakini hii haitamweka chini. Alishinda mauti na yuko hai kwa jina la Yesu Kristo.
He is alive all the time.
Unajua nini? Alipigwa.
You know, got to be.
Alipigwa kwa viwango vya juu sana,
He got to be with a high level.
kiwango kisichowezekana kuelezeka kwa maneno ya binadamu.
He got beaten in the way that we can express with the human words.
Alipigwa misumari na miili yake ikapigwa sana.
He got nailed. And on his flesh, he got that much beaten.
Alionekana kana kwamba alikuwa amekwisha.
Like as he was totally completed.
Kwisha kwake kulionekana pale ambapo mwili wake uliwekwa kaburini, na baada ya hapo pakaonekana hawezi, wakashangilia ya kwamba wamemweza. Kwa hivyo Mungu atuinue kwa sababu Yesu Kristo yuko hai. Haleluya.
May God lift us because Jesus is alive.
Wakashangilia wakadhani wamemweza kaburini, kama wanavyoshangilia wakidhani wamekuweza wewe katika kuchawi waliokuroga.
They were that much joyous. As you can see them that much happy that they have oppressed you.
Nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody?
Walishangilia wakisema Yesu amekufa, si ndio?
Yeah.
Si ndio jamani?
Is it right?
Na wakashangilia kwa sababu amezikwa, si ndio?
And they were happy because he got buried.
Si ndio jamani?
Is it right?
Alifufuka, hakufufuka?
Was it resurrected or not?
Alifufuka, hakufufuka? Alifufuka, hakufufuka? Na wewe pia pamoja na kupigwa, wewe pia pamoja na mateso,
You two together with the beatings, together with a lot of suffering.
leo ni siku yako ya kufufuka kwa jina la Yesu.
Today is your day.
Lini? Sijasikia lini?
When? Today.
Pasaka hii, Pasaka gani?
This Easter.
Pasaka hii, Pasaka gani?
This Easter,
Mambo yako yakafufuke kwa jina la Yesu.
may everything that concerns you as be resurrected.
Biashara yako ikafufuke kwa jina la Yesu.
May your business be resurrected.
Kila jambo unalolifanya, kila jambo unalolishikilia, kila biashara unayoifanya, kila watoto uliowazaa, kila shamba unalolilima, kila jema unalolifikiria likafanyike sasa kwa jina la Yesu.
Everything that you do, everything that you hold in your hand, every business that you are doing, every children that you have, every field that you are working in, every kind of building you are thinking, may it be done right now.
Wangapi wanapokea? Wangapi wanapokea?
Receiving. How many of you are receiving?
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuzimu yote, kuzimu yote ilikuwa ikishangilia, ikashangilia, ikapiga kelele ya kwamba aliyekuwa jeuri amekufa, Yesu amekufa.
The whole of Hades, the whole of Hades, they were rejoicing. They were rejoicing. They were that much shouting that the one who was has died. Jesus has died.
Wakashangilia, Yesu amekufa.
They were that much happy. Jesus has died.
Wakashangilia, amezikwa.
They were joyous
Wakashangilia kwamba hawezi kuendelea. Lakini pamoja na hivyo alifufuka kinyume cha matarajio yao. Alifufuka kinyume cha uchawi wao. Leo, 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 leo upo ufufuo juu ya maisha yako, kinyume cha wachawi wako, kinyume cha wabaya wako, kinyume cha wapinzani wako, kinyume cha watu wanaokwenda kinyume na wewe, kwa jina la Yesu.
against those who are opposing us.
Mpigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Kuzimu yote ilishangilia
The whole of Hades were that much happy.
na watu wakamdhihaki, kwa hawakuwa na jambo lolote ya kutegemea kutoka kwa Yesu.
And people mocked him because they had nothing to expect from Jesus.
Wakajua ameshindwa.
They knew he had lost.
Wapo watu wanaojua umeshindwa.
There are people who know that you have lost.
Wapo watu wanaojua umeisha.
There are people who know that you are finished.
Wapo wanaojua kwamba hautaendelea.
There are people who know that you are not going on.
Lakini nataka nikwambie amefufuka.
I want to tell you that he is alive.
Huyo Yesu amefufuka.
That Jesus is alive.
Wagonjwa wanapona maana amefufuka.
Jesus is alive. He's alive.
Hebu kaa kidogo nikwambie.
May you be seated. I want to tell you something.
Hebu kaa kidogo nikwambie.
I want to tell you something.
Yapo mambo ambayo yako mikononi mwa binadamu.
There are things that are in the hands of human beings.
Watoto wako wamefungwa, hawawezi kuolewa.
Your children are bound. They cannot get married.
Yapo mambo ambayo yako mikononi mwa binadamu.
There are things that are in the hands of human beings.
Huwezi ukazaa kwa sababu umefungwa.
You cannot give birth because you are bound.
Kuna vitu vinazizungusha ndani ya tumbo lako.
There are things that are twisting inside your stomach.
Kila linapokuwa umekamata mimba, jambo linazunguka, unasikia linaharibu.
Or all the time when you conceive, there
Kuna watu wako kinyume na wewe.
are things people.
Na kuanzia sasa natangaza uzima kwa jina la Yesu.
And now I announce here in the name of Jesus.
Nasema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Uzima kwa jina la Yesu.
Healing in the
Ndio. Adui anapokuwa na mpango na wewe, anakuwa na mpango na wewe, Mungu ana mpango pia, na ana matokeo makubwa.
The devil has a plan with you. God has a plan with you.
Shetani ana mpango na wewe, wachawi wana mpango na wewe. Shetani ana mpango na wewe, wabishi wako wana mpango na wewe. Lakini Mungu wakati huo huo anakuwa na mpango na wewe zaidi kuliko mpango wa shetani. Kama ya duniani ilisema Yesu ameshindwa, mahakama ikaamua ameshindwa, mahakama ikasema asulubiwe,
The court said that he should be crucified.
mahakama ikasema huyo anachafua ulimwengu.
The court said that
Mahakama inaweza ikasema chochote juu yako.
court can speak anything against you.
Watu wanaweza wakasema lolote juu yako. Watu wanaweza wakasema lolote juu ya maisha yako. Wanaweza wakasema lolote juu ya huduma yako.
Anything against you.
Wanaweza wakakuita majina yoyote kama walivyomuita Yesu Beelzebuli.
Zebul.
Lakini bado alipokufa wakashangilia kama wanavyoshangilia hata leo.
But when he died, they were so joyous as they are rejoicing today.
Lakini kushangilia kukumshika akae kaburini.
But that rejoicing did him to stay in the grave.
Wangapi wanajua alifufuka?
How many people know that he got resurrected from the grave?
Wangapi wanajua alifufuka?
How many that he got resurrected?
Kama alifufuka, acha kiti chako, ruka useme amefufuka.
Jesus is alive. May you get up and jump, get up and jump, get up and jump, get up and jump.
Hey!
Mahakama ya dunia
The earthly court
ilisema Yesu ameshindwa,
decided Jesus has been won.
na mahakimu na mashuhuda wa duniani wakasema amekataliwa mfalme wetu Yesu Kristo.
And the magistrate said that That king has been
Amekataliwa na Mungu.
He's rejected with God.
Ukipigwa wanasema umekataliwa na Mungu.
When you get beaten, they say that you are rejected with God.
Ukiwa na shida wanasema umekataliwa na Mungu.
When you are in problem, they say that you are rejected with God.
Kama hujaolewa wanasema umekataliwa na Mungu.
When you are not married, they say that you are rejected.
Watoto wako wasipoolewa wanasema umekataliwa na Mungu. Mwanao kama anaumwa wanasema umekataliwa na Mungu.
They say that
Kama hujaajiriwa wanasema wamekataliwa na Mungu. Lakini huyo Yesu aliyekataliwa na Mungu, aliyemdhani, baada ya siku tatu alifufuka, kufufuka. Wangapi wana ushahidi alifufuka?
How many of you have got the testimony that he got resurrected?
Mshangilie Yesu, amefufuka leo. Hallelujah.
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 Huyu ni Yesu Kristo.
This is Jesus the Christ.
Alitoka kaburini siku ya tatu.
On the third day, he raised up.
Alitoka kaburini.
He got out of the tomb.
Akatoka kaburini siku ya tatu.
He got out of the grave. On the third day, The devil did not have power over you.
Kaburi alikumshikilia. Alitoka kaburini siku ya tatu.
He got out of the tomb. On the third day, oh, the grave put him free.
Kaburi lilimwachia. Alitoka kaburini siku ya tatu.
He got out of the grave. On the third day, oh, all diseases left us.
Magonjwa yanatuachia. Alitoka kaburini ili mimi na wewe tupate kuokolewa.
He got out of the grave so that I and you, we might be saved.
Alitoka kaburini ili mimi na wewe tupate amani.
He got out of the grave so that I and you, we can have peace.
Yesu ametoka kaburini.
Jesus is out of the Jesus is out of the tomb.
Yesu ametoka kaburini. Yesu ametoka kaburini.
Jesus is out of
Yesu ametoka kaburini ili wewe uwe mzima.
can be free.
Yesu ametoka kaburini ili miguu yako ifunguliwe. Yesu ametoka kaburini ili ndoa yako ipate amani. Yesu ametoka kaburini ili waliokukataa wakushangae.
Rejected you, they admire you.
Yesu ametoka kaburini.
Jesus is out of the tomb.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu alitoka kaburini siku ya tatu.
On the third day, Jesus got out of the tomb.
Na alipotoka
When he got out of the grave, he said,
akasema, nisikilizeni, fungueni masikio yenu.
listen to me. Open your ears.
Akasema kwenye kile kitabu tulichokisoma cha Ufunuo,
He says, into the book of Revelation that which we have read,
mimi ndiye niliye hai.
I am the one who is alive.
Na anasema hata leo,
And he is still speaking even today.
mimi ndiye niliye hai.
I am the one who is alive.
Nilikuwa nimekufa.
I was dead.
Mimi ndiye niliye hai.
I am alive.
Nilikuwa nimekufa.
I was dead. But now,
Lakini mshangilie Yesu.
oh, clap to Jesus.
Wangapi wamemshangilia, wangapi hawajashangilia? Mshangilie Yesu.
How many of you have clapped? Clap to Jesus, clap to Jesus.
Mimi ndiye niliye hai.
I am the one who is alive.
Nilikuwa nimekufa, lakini niko hai milele
I was dead, but I am alive all the time.
na milele.